Naam, hayo yakijiri, wito umetolewa kwa serikali ya Kenya pamoja na ile ya Marekani kusikiza maombi ya dharura na kilio cha waathiriwa na manusura wa shambulio la bomu la mwaka 1998 iliyosababisha zaidi ya watu 200 kupoteza maisha na maelfu kujeruhiwa. Akizungumza wakati wa mkutano wa maombi uliofanyika leo katika uwanja wa kumbukumbu kwa ukumbusho waliopoteza maisha yao, Paul Ngige ambaye ni mwenyekiti wa shirika la manusura hao amesema kuwa tarehe 10 mwezi Aprili mwaka huu kesi yao itasikizwa katika mahakama kuu ya Milimani.
We appeal to President William Ruto, in his wisdom, he should consult President Donald Trump on the matter of legislation in the Congress.
Blood which was shed here and elsewhere shall serve as an awakening call for our leadership in this country.
Some people were walking the streets, feeling okay, thanking God for the day, and things happened. Then our lives changed, and our lives have never been the same. It was not our fault that the American government had an issue with the Al-Shabaab, with whoever they were, whoever brought the bomb. It was not our fault.
Appoint a special envoy or a liaison to engage with the affected families on the ground. Also, publicly acknowledge and offer formal recognition for and support us in the memorialization efforts.
Na wanaharakati wa masuala ya watu